Tunataka majengo haya yakamilike kwa wakati. Nia ya Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni kuhakikisha wanafunzi wote, watoto wote wanapata haki ya kusoma. Hawezi kuwa anahangaika huko duniani kutafuta fedha ili watoto waende shule, halafu sisi ndio tuwe wa kwanza kukwamisha jitihada hizo. Mimi nikiwepo hapa, hilo halitatokea. Sitegemei kwa jitihada zinazofanywa na mbunge na diwani wenu, jitihada zinazofanywa na Mama Samia Suluhu Hassan za kuhakikisha watoto wanasoma zikwamishwe na mtu yeyote, awe ni kiongozi au mwananchi wa kawaida. Huyo nitakula naye sahani moja. Mama Samia ametoa fedha hizi kwenye majimbo mengi, ikiwepo jimbo letu la Songwe. Sasa wilaya ya Songwe mnajua ina kata 18 na Udinde ni moja ya kata hizo. Nyinyi kwa sababu ya uwakilishi mzuri mlionao kwa mheshimiwa mbunge, ilionekana ni muhimu shule hii ije iletwe kata hii, na nyinyi ni mashahidi. Kutoka hapa kwenda Kapalala ni parefu, uongo kwezi? Kwa hiyo shule hii uwepo wake ni mkombozi, na tumshukuru sana mheshimiwa mbunge kwa kupambana bungeni tukapata kiasi hiki cha fedha na hatimaye tunaenda kujenga shule yetu ya sekondari. Mulugo amepambana, amepata fedha hizi milioni 470, tunaenda kujenga shule yetu wana Udinde. Lakini ndugu wananchi, fedha hizi ukizisema mdomoni zinaonekana ni nyingi kupita kiasi, lakini kwa aina ya majengo ambayo yanatakiwa yawepo hapa, hiyo fedha haitatosha kama nyinyi wananchi hamtashiriki nguvu kazi ili shule hiyo iweze kujengwa. Sitegemei kwa jitihada zinazofanywa na mbunge na diwani wenu, jitihada zinazofanywa na Mama Samia Suluhu Hassan za kuhakikisha watoto wanasoma zikwamishwe na mtu yeyote, awe ni kiongozi au mwananchi wa kawaida. Huyo nitakula naye sahani moja.
Tuendelee kujitolea ili tufanikishe ujenzi huu kwa muda, kwa sababu majengo haya yote yanatakiwa kabla ya tarehe 30 mwezi wa 6 yamemalizika. Kuanzia sasa kuna vitu lazima wananchi wajitolee ili tuweze kufanikisha ujenzi huu hapa. Jamani, tunaomba ushirikiano tufanikishe shule hii, itakuwa ya mfano. Kwa hiyo naamini hamtaniangusha.
Kutoka hapa kwenda kusoma shule kwenda kilomita 8. Kwenda na kurudi kilomita 16. Alafu wanapokwenda kule kuna mazingira mengi, kuna simba njiani, kuna nyoka njiani, lakini hata hivyo wanavumilia. Hii shule inatusaidia kupunguza shida ya watoto wetu.
Nashukuru sana kwa sababu ya kusema kwamba shule yetu imekuja hapa Udinde. Tumefurahi sana kwa sababu watoto wetu ni wengi waliosoma pale shuleni, lakini kwa kutokana na umbali wa shule iliyopo ni kwamba wamepoteza masomo, wengine hawajamaliza shule kwa sababu ya umbali wa shule. Imani kubwa kwamba watoto hawatakuwa na shaka yote, kwa hiyo watasoma tu kwa imani kwa sababu ni karibu.